Habari yako Mama Samia, uko salama? Huu ni ujumbe wangu ambao nitaka nifikishe, kwa sababu siwezi kuongea na wewe. Ningekuwa naweza kuongea na wewe moja kwa moja ningekushauri. Kwa kweli mama yangu ananisikitisha sana. Yaani sijui anayekushauri ni nani Mama Samia, sijui anayekushauri hapo. Hao washauri wako naona hawana nia njema na Tanzania. Kama kweli unajenga Tanzania ya watoto wako, wajukuu zako, basi unapoipeleka sasa hivi sivyo. Huyu mwanamke wa Marekani amekuja kufanya nini Tanzania? Eh? Huyu mwanamke wa Marekani amekuja kufanya nini Tanzania? Hivi una matatizo gani Mama Samia? Nani huyu anayekushauri? Wewe unafikiri kujipendekeza kwa Marekani ndio unaonekana kwamba wewe kwamba unaleta maendeleo Tanzania au ndio utapendwa zaidi? Yaani sasa hivi ndio unaweka sasa chuki zaidi, kuchukiwa. Hivi unajua Waafrika wangapi ambao hawaipendi, sio Waafrika, dunia sasa hivi ilivyochoka na Marekani. Wale jamaa hawana marafiki. Mbona nimeongea sana kwenye video nyingi sana au zione hazikufikii. Jamani Watanzania, mimi sio mwanasiasa, lakini itabidi sasa sio nijisukume niingie kwenye siasa ili nikomboe nchi yangu. Mimi ni Mtanzania ambaye naipenda nchi yangu. Yaani Mtanzania ambaye anaipenda nchi yake hawezi kuona nchi yake inapotea akakaa kimya. Kwa sababu Tanzania ni moja, sio Tanzania mbili. Tuna Tanzania hii moja, hatuna Tanzania mbili. Kwa hiyo Tanzania moja ikiharibika tumekwisha. Hivi kweli Mama Samia, wewe umeona kumtoa mwanamke hapo Tanzania ndio tutakupenda, tutakuona wewe unafanya sijui ndio international law sijui. Mama Samia, huyo jamaa unayejipendekeza hawanaga rafiki. Hawanaga rafiki. Wala hatuhitaji wao kuwekeza pale hata shilingi 10 kama inawezekana. Jamani, nyinyi ambao mpo hapo Tanzania mumshauri Mama Samia vizuri, ambao mnafahamu haya masuala dunia inavyoenda. Tatizo wazee wetu mnachagua wazee, na nyinyi Tanzania mnachagua wazee. Mchague vijana wa leo ambao wanajua dunia inavyoenda. Unajua wazee wengi hapo pale madarakani wamekaa, ni tatizo la Afrika. Angalia pa Scotland. Scotland hapo. Prime Minister mpya aliyechaguliwa miaka 37. Sisi tuna viongozi, kiongozi mdogo zaidi hapo ana miaka sijui 50 na ngapi. Wamekaa madarakani miaka 20, miaka 30. Yao kila tawala wapo tu, kila tawala wapo tu, kila tawala wapo tu, kwa sababu wao ni kazi yao ni matumbo basi, sio kufanya maendeleo. Wanaenda na upepo. Leo ikienda kusini upepo, basi na waenda kusini. Ikienda kulia na waenda kulia, wanabadilika tu. Watanzania jamani, hebu tuache kuchagua wazee. Ndio tatizo letu, tunachagua wazee ambao hawajui dunia inavyoenda. Yaani wao wapo hapo tu, wanaambiwa bwana, sasa hivi fanyeni hivi, wanafanya fanya. Chagua vijana ambao wanajua kazi ambao dunia sasa hivi inavyo. Dunia sasa hivi inaenda gizani. Na anayepeka gizani ni Marekani pamoja na Mwingereza. Wanataka kutawala dunia. Hilo masuala mnayafahamu vizuri tu. Sio kama mjui, mnafahamu, ila mnajitoa akili. Baada ya kumleta Mchina, baada ya kumleta Mrusi, tuikomboe dunia inavyoenda, tujitoe kwenye meno ya simba, tujikomboe. Wewe ndio kwanza umeng'ang'ania tu na Marekani, kila siku unasafiri Ulaya, unaenda unafikiri huku sisi tutakusifia. Hakuna, yani unachekwa. Yani nchi yetu ilikuwa inaheshimika huku Ulaya vibaya mno kipindi cha Magufuli. Sasa hivi hakuna lolote. Kila mtu naye muuliza Mwafrika hapo ukiongea naye, labda wazungu tu ndio wanakuwa na wao wanafanya masuala. Na nao wazungu wanakuona mpumwani pumbuani. Nakwambia kweli, haki ya Mungu nakwambia. Mimi nafahamu siasa na nafuatilia kuanzia A mpaka Z. Yaani wanakuwa mpumbuani, na ndio maana sasa hivi wana control kila kitu. TikTok wataka waibani Marekani kwa sababu inaongea vitu ambavyo hawataki dunia ijue. Wazungu kila siku wanaandamana, angalia Ufaransa, angalia Uingereza, angalia kila wanaandamana kwa sababu hawana sehemu ya kuongelea. Wakiongelea kwenye vyombo vyao wanabanwa. Hizo ndio nchi ambazo wanazitaka siwe rafiki yetu sisi kweli. Yaani hizo ndio nchi ambazo unaona wewe watakuwa ndio wewe rafiki zetu. Nchi ambazo wanataka waje wawekeze pale, kesho wakitoa amri tusipofuata wanachukua kampuni zao zote wanafunga, alafu uchumi wetu unaanguka tena. Ndio hizo ambazo nchi unajiona wewe ukikaa na Marekani hivi hivi, kila mtu sasa hivi anayedili na Marekani wanakimbia na Mwingereza. Hiyo kwisha, Marekani kwisha.
Ile superpower yake imeshaisha sasa hivi. Sasa hivi power ipo kwa Mrusi na Mchina. Mnafahamu, sio kama mjui. Yaani hao naoambia kama mjui, mnayafahamu. Jamani, kwa nini msihamie kwa Mchina? Kwa nini msiungane na BRICS? Jamani, muwe kama nani South Africa. BRICS. Tujiunge na BRICS na sisi. Dola imeisha sasa hivi. Mmebaki busy mnakusanya madola, dola, wakati dola sasa hivi inaisha sasa hivi. Sasa hivi ni yuan peke yake. Yaani mimi Mama Samia unanisikia. Saa nyingine unafanya kazi vizuri, saa nyingine unaharibu, lakini ndio hivyo sasa tutafanya sasa. Ndio wewe rais. Haki ya Mungu, ningekuwa na nguvu mimi ningekutoa uraisini. Kwa kweli nasema tu kweli wa Tanzania. Na leo inaniuma kwa sababu Watanzania wengi wako pale wamekaa, wengine mapunguano hawajui kinachoendelea. Ukiongea vitu kama hivyo wanakuona wewe unaongea tu, hawajui. Alafu ndo hao hao wanalia hali ngumu, vyuma vimekaza, hali ngumu vile. Lakini hao hao sisi wa nje tukiamua kuambia na watu wengine tukiamua kuongea ukweli, na ndo tatizo la hapa sasa hivi dunia inavyoenda. Ukiongea ukweli unaonekana wewe unaongea ujinga. Ukiongea ujinga unaonekana wewe unaongea masuala ya maana. Wako Tanzania wengi wanakufa njaa, hawajui dunia inavyoenda. Hata ukimpa simu hivi atumie simu hajui. Ndio hao ambao unakaa humo wana comment comment hawajui. Rais Magufuli alishaanza kututoa kwenye meno ya simba. Kwa sababu yule jamaa unayemleta hapa awe rafiki yetu, sio ana rafiki. Hakuna jamaa, huyo jamaa alikuwa ni rafiki wa Saddam Hussein. Hakuna dunia yoyote rafiki yake alikuwa ni Saddam Hussein. Kufa nife, yuko wapi sasa hivi Saddam Hussein? Wamemuua. Alafu amekubali kwamba bwana tulifanya makosa. Tony Blair alitoka akaongea. Hawa hizo video mzioni. Na vyombo vya habari vya Tanzania vipo tu hizo BBC, si nani hizo sijui TBC, sijui wapi, sijui nini. Hizo vyombo vya habari kibao vinaongea utumbo mtupu. Mnashindwa kuongea vitu vya maana. Jamaa ametoka amekubali, bwana sisi tulifanya makosa kumuua jamaa. Wewe unataka kumuua kwa sababu alikuwa fuati New World Order. Sasa na wewe unaogopa kufa labda. Kama unaogopa kufa, toka madarakani, wape nchi watu ambao wanaweza wakasimamia Tanzania na maslahi yake. Utumwa ulishaisha jamani. Wewe sasa hivi unataka tena uturudishe kwenye utumwani. Marekani achana naye, Marekani achana na nchi za Ulaya hizo. Hizo nchi hazina rafiki. Utataka sijui zije ziwekeze pale. Siku atakwambia leo mnatoka mlale saa 4. Ukikataa ndo anakuambia tunakuwekea vikwazo kwa sababu uchumi wako wote ulisimamia katika makampuni yao. Mbona uelewi mama? Tunakushauri ueleweki. Mungu wangu we. Leo inaniuma, siwezi kuweka moyoni. Yaani nimekaa nakaa moyoni mpaka yani naanza yani ananiumiza. Kwa hiyo bora niongee tu. Kama mtaona mimi naongea pumbuani, shauri zenu, lakini ipo siku nyinyi ndio kunikumbuka. Magufuli alishaanza kututoa. Yaani kwa nini usiende na ule mlongo wa Magufuli? Huwezi kupendwa na kila mtu. Kama nchi za Ulaya zilikuwa zinatuchukia Tanzania, potelea mbali kuna Mchina. Sasa hivi Mrusi anapambana na shetani ambaye anataka kutawala dunia, anapambana naye. Wale wanataka, wale wako pale Ukraine, kuna watu wamekaa pale wanafikiri Mrusi yuko pale Marekani, Ukraine, kusave Ukraine, yuko pale sio kwa sababu ya kuisave Ukraine. Mama Samia, tatizo nini? Sio kwamba mjui. Mimi najua mnafahamu yote hayo, mnafahamu yote. Lakini bado mnaenda kule kule. Yaani kama vile mmerogwa. Yaani mnajua kabisa hapo tunapoenda tunaenda sehemu hatari. Lakini bado kule kule mnatupeleka. Yaani inasikitisha sana Mama Samia. Kwa kweli hili mimi nimeniuma sana. Sana sana sana. Yaani imeniuma sana. Nafikiri tunabidi tuunde chama kingine. Kwa sababu ningesema Chadema, lakini Chadema wenyewe ndio hao wakipata tatizo lingine, Umoja wa Ulaya, Brussels, UN, hao hao wanakimbilia kwa wazungu tena. Hao hao. Kwa hiyo hata wafai. Ningesema Chadema basi angalau labda lakini hamna. Angalia Zambia walikuwa wana protest. Rais Kamala amekuja pale, nani huyu makamu wa Rais Kamala anakuja, walikuwa na protest. Hivyo kwenye BBC hawataviona kwenye BB, nani kwenye TBC. Hawavionyeshi hivyo. Mwambie Watanzania. Yaani Watanzania tulitakuwa sisi tu protest, tusikubali huyo mwanamke kuja hapo Tanzania. Nchi yetu unaoiuza tena nchi yetu Magufuli alishaikomboa, wewe unaweza kuturudisha. Sawa ndiyo tungepata shida, tungekula kishida, lakini tuna uhuru.
Sasa hivi wanasema vaksini nyingine inakuja March, wameshasema March 2025. 2025 vaccine nyingine inakuja, watata magonjwa mengine kwamba kila mtu awe vaccinated. That's the new world order. Magufuli aliiona hiyo, lakini watu wengi walimpinga, wakiwemo Chadema hao washenzi. Walipinga wakaongea sijui dunia inavyoenda bla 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 bla. Sasa Tanzania hatuna chama cha maana. Kusema na vyama vingine vya nani hivyo vyama vingine vya upinzani vyenyewe viko shaka la bagala. Leo ngoja niwaambie, ngoja muone hii. Hivi vitu hamtakuja kuviona BBC. BBC, CNN hawavionyeshi hivi.
О нынешней ситуации России и Украины.
Huyu
Живу в Геническе очень давно, 55 лет.
Huyu ni Mwukraini mwanamke
Что я могу сказать? У меня брат родной в Донецке.
anaojua kule Donbas, ambapo hizo habari hautakuja kuziona BBC, CNN, hauzioni ng'o.
Очень жаль. Никто не замечал, ни пресса, ни наша, ни украинская, никто не замечал. Россия, Россия помогла.
Anasema anamshukuru Muukraini, anamshukuru Mrusi kwa kuja kuikomboa miji yao ambayo ilikuwa inapigwa mabomu kila siku na Muukraini.
Европа не помогла. Американская нога сюда ступила, все, конец света. Лаборатории, разруха, начиная. Они куда не ступила Америка? Афганистан, Югославия, Ливия, Сирия, ну, везде своей ногой топчет.
Kisa wanaongea Kirusi, wanataka waongee nani kilugha chao. Anakwambia Marekani hapa ni kama vile shetani, yani akienda sehemu lazima kuna vita.
Россия, ей надо огромная часть, потому что они уже изобилие заканчивается, им они жить уже не могут. А Россия богатая страна.
Yani wewe mama umetuletea nani Marekani hapo, haki ya Mungu kwa kweli sijui nisemeje. Lakini Mama Samia, kwa sababu hapa nikisema kuongea naweza nikaongea mpaka asubuhi, lakini nilikuwa nasema hivi, Mama Samia, na kuomba chonde chonde, mama yangu, achana na nchi za Ulaya. Sasa hivi dunia itakuwa kila kitu kitakuwa kinaendeshwa ki gold gold. Tanzania tuna madini, tuna gold. Hii ndio ilikuwa kipindi hiki cha kwanza kujipanga kiuchumi. Kama kweli wewe unataka kweli kujenga nchi yetu kiuchumi, kipindi hiki cha sasa hivi kampuni zote ambazo sisi zina mikataba sijui wanachimba gold wasitopishwe. Tuchimbe gold, tu save gold sisi wenyewe. Dola kuishne, dola basi. Mrusi, Mchina, dola wanaiua. Saudi Arabia amejiunga kwenye BRICS. Sijui hivi unajua maana ya BRICS hapa nilipokuwa naongea. Na mnafahamu hivyo. Mimi najua mnafahamu. Dola bye bye. Sasa hivi mimi nashangaa. Pound, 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 pound inabakiwa na gold. Kiundani zaidi ukienda deep, deep, deep. Pound inabakiwa na gold. Lakini ukiangalia hapa Uingereza hamna hata mgodi mmoja wa gold. Lakini hao jamaa wana gold kibao na kila siku wanachimba, wanaiba, wanafanya nini? Wanasave, wanapigania, wameenda Iraq, wameenda Syria, wameenda sijui kwa nani, kwa Gaddafi, kote kuiba gold na oil. Lakini na gold pia. Sisi ndio kwanza tuna watu tunaita makampuni ya chimbe gold wachukue. Baada ya miaka 10 dunia inavyoenda sasa hivi tutahitaji gold kuendesha uchumi wetu sisi. Na tutakuwa tuna gold ya kutosha. Ndio hivyo dunia inavyoenda. Na nyinyi ambao mmekaa hapo nani, please mumshauri rais. Mumshauri vizuri, inaonekana mama yetu huyo kashachoka, hajui dunia inavyoenda. Kwa sababu angekuwa anajua, angekuwa anasimamia katika anasimamia. Sasa hivi mimi nitagia Mama Samia sasa hivi anajiunga kwenye BRICS au ameshaomba maombi kwa sababu ndio dunia inavyoenda. Argentina, Brazil, India, China, South Africa, Egypt imeomba, Saudi Arabia imeshaomba. Nchi ngapi hizo? Hizo nchi zote kubwa kubwa, kwa sababu dola basi, kwa sababu dola wewe unataka kuibeba dola au ambao wanataka kuibeba dola wanataka nani wakusaidie, sijui walete uchumi, sijui wafanye nini. Au hao tatizo lao hawanaga urafiki, kwa sababu shida yao wao ni kuendesha dunia hii kwenye kiganja hivi, unaona. Kwa hiyo siku akikwambia fanya hiki ukakataa, wamekumaliza, kwa sababu wewe kila kitu uchumi wako utakuwa umesimamia kwenye dola. Sasa hivi dunia inaamua kujitenga ili wawe huru. Wewe ndio kwanza unawakumbatia, unawaleta hapo nyumbani, ndio kwanza. Kwa nini Mama Samia usikii jamani? Mimi nakuomba Mama Samia, nakuomba kama ujumbe huu ukiupata, please please, achana na wazungu.
Kama hawana mtu wa kukushauri vizuri hapo, wajue dunia inavyoenda sasa hivi. Toa, chagua watu wengine. Wazee wengi. Alafu wazee watakuwa ndio wajue dunia inavyoenda, kwa sababu wazee wameshaona zamani ilivyokuwa na sasa hivi inavyoenda, lakini wengi wako pale tu kwa sababu ya nani jamani. Ah, mimi mnaniuzi kweli yani.